Sikiliza radio nambari 1. Na Mukaru Ng'ang'a anasema asante sana kwa kutune in kwenye radio nambari 1 nchini Kenya. Nibs FM ni radio nambari 1 nchini Kenya. Tunakuletea burudani zaidi ya burudani. Ungana nami Love the Guys representing Ali Boy kila siku ya wiki, Monday to Friday, kila siku saa 8 hadi saa 10 nikuletea burudani tosha.
You my everything. Kama wa upost when you choke on the me. Ningalikuwa na uwezo, ningaliudunga visu penda ukome.
Nibs FM tunaelimisha, kuburudisha na kufurahisha jamii. Sema na celeb. Hello Mosiemi.
Eh, poa sana, ukoaje?
Inakuaje? Niko fiti kabisa, Mukaru Ng'ang'a hapa kwenye Nibs FM. Hello Madam Anjogu.
Mimi Mukaru Ng'ang'a.
Inakuaje?
Niko freshi, uko namna gani?
Magix Enga. The Beat King mwenyewe inakuaje? Malafengashi representing the boy child hapa. Godi tena sapa.
Alo, alo, godi tena.
Inakuaje mzee? Big up sana, hapa ni Laftengashi representing the boy child hapa.
Stori za jaba.
Kionaji.
Leo ni leo, asemaye kesho ni stori za jaba. KushmanPedi wa Magenge, ati I can take a bullet for you. Neza uza kidney for you. I cannot live without you. Between pesa na wewe, I will choose you. Ai, stori za jaba. Hizo ni hadithi za jaba. Stori za jaba. Hadithi hadithi za jaba.
Bro, niokole so saba.
Sina.
Niko na emergency hapa.
Gani?
Ni trust nitalipa mara saba.
Uko sure hizo si stori za jaba?
Sasa mtu wa duka, nimetumwa na mamu nikopeshe unga. Amesema utaletewa pesa na baba.
Kijana toka hapa na stori za jaba.
Arsenali tunabeba kikombe, hata tuko on top of the table. Aki watu wa Man U pole.
Stori za jaba. Aki nikipenda mi upenda sana, itakuwa ngumu kuachana. Love is my weakness, najijua. Ukiniacha najiua. Ai, stori za jaba. Hizo ni hadithi za jaba. Stori za jaba.
Jamaa wanamuita ni KushmanPedi wa Magenge.
When I grow up, I want to
Na ukisikia hivyo unajua kwamba imefika na wakati mwingine wasema na celeb ndani ya Nibs FM.
Stori za jaba. Ni wochi.
Jina langu ni Mukaru Ng'ang'a, inakuaje?
Si unajua shule nilikuwa gacho.
Leo kwenye kitengo cha sema na celeb nako nikisema naye Pedi wa Magenge.
Ningekuwa
Pombe sitawahi onja na stori za jaba.
Ehe.
Utawahi
Na sasa nimeamua nicheze baadhi ya ngoma ambazo amezifanya.
amekufa.
Amefanya ngoma inaitwa Stories za Jaba, ndio inacheza hewani.
Ilikuwa story za
Pia kuna ngoma alicheza inaitwa Kanairo, Ogopa Kanairo. Sikiza hii.
Ogopa Kanairo, ogopa Kanairo.
Wanamuita KushmanPedi wa Magenge.
Niliibiwa simu Kayole nikaibai Githurai.
Ukipenda pia unaweza muita Guzman.
Si mnajua Kush Pedi wa Magenge.
Ehe, ni Guzman ama nitakuwa nikimuuliza. Aha, mimi nilipomjua mara ya kwanza nilimjua mwaka 2022.
Niliibiwa simu Kayole.
But tulipatana naye kwa show moja hivi.
Be my guy. Unalala Githurai.
Niko namjua kama Guzman. Ni Guzman ama ni Kushman? Ni Kushman. Nitakuwa nikimuuliza ile swali kwenye kitengo cha Sema na Celeb siku ya leo.
Tentwas za Nairobi. Socks.
Kwenye studio yangu nimejaa nao Eric Moremi, niko naye Solo Blaze Kenya, niko naye Teddy Gitonga, mwandishi wa gazeti la Taifa Leo, tuko naye ndani ya studio zetu siku ya leo.
Your socks. Sila pull up your socks. Ukizuba biwa mpaka your socks.
Pia ninao wanangu wa Nakuru wamejaa ndani ya studio zetu, nitakuwa tukizungumza leo kwenye kitengo cha Sema na Celeb.
Pull up your socks. Zuba unaibiwa mpaka socks. Kibera Dando Huruma.
In a few minutes nitakuwa nikiingia naye Pedi wa Magenge anaitagwa nani Kushman, but in the meantime wacha nianguke na ngoma yake walikuwa wamefanya na demo anaitagwa Shanti, but in the meantime.
Si unajua ni nani? KushmanPedi wa Magenge.
Namba 8.
Deuce on the beat. Kasi hivi staki. Kasi hivi staki. Kasi hivi staki. Si lazima staki. Oya, we ni manzi msupu, lakini swara shida tupu. Hujui kupika chakula, ni masupu tu, mashakura.
Leo mimi nakuanika kama pets na umesota, so mimi narudi kwa ex. Wajifanya vile uoni nunulia nata kwa keja hauna sufuria.
Dem si dem bila makeup, umelalisha. Wake up. Huku nje mademu anadunga, we ni kamisi ndani ya jeans na avunja.
We ni chali mtiaji, hata fadhali niende bwana ya jirani, hata nipeleke Dubai vacation ama nisake sponsor, kwani ni kesho.
Nikupeleke noko kwa kila dating site. Hadi Tinder uko verified. Aje.
Hii ni mapenzi ya aina gani? Nimechoka kutembea, nunua gari.
Kasi hivi staki.
Kasi hivi staki.
Ati kasi hivi staki.
Si lazima staki.
Wacha niingie naye KushmanPediWaMagenge ndani ya kitengo cha Sema na Celeb siku ya leo.
Kasi hivi staki.
KushmanPediWaMagenge.
Hello.
Big up sana, inakuwaje?
Niko fresh my G.
Big up sana, mimi ndo Mukaru Ng'ang'a, hapa ni Nibs FM.
Okay.
Kitengo ni Sema na Celeb.
Yeah.
Leo tumeamua tumchafue ama tumchague jamaa ambaye alifanya ngoma inaitwa Ogopa Nairobi, Stories za Jaba, amefanya ngoma inaitwa Staki.
Kelele suli
Kidogo kidogo akafanya ngoma nao akina Kapi, ngoma iko inaitwa Shirona Do.
kwa ba unata
Kabisa kabisa.
Watu wanataka kujua jina lako la kweli, kwanza tuanze hapo. Kushman jina yake kwenye ID wanamuita nani jina yake ya kweli?
Kennedy Otieno.
ai ni ajitoe baki solo ya aende.
Big up sana Kushman, kwanza niseme asante sana kwa kukuwa sincere. Ni wasanii wengi ambao nimewa interview hapo na wanasema wanakataa kusema majina yao ya kweli.
Haiko sawa.
Manzi wanaogopa kusema jina lao la kweli, ndio jina ambalo wameishi nalo.
Si hivi
Kushman, jina lako Kushman lilikujaje? How did the name come up?
Kushman ina story mingi, niko na story mingi, maybe ni Pedi wa Magenge. Juu Kushman ni jina nilijipatia after kuna chain nilikuwa nimenunua ilikuwa inaitwa Kushman, eh. Nikaamua kuchukua hiyo jina ya hiyo chain. Na juu ilikuwa ni chain safi sana ilinibamba. Then Pedi wa Magenge ni like unajua mimi nafanya genge, so nikaona saa mimi ndo Pedi saa like napeana magenge back to back, yani unacheki.
Una supply mamistari nini?
Yeah.
Kushman, mimi nataka kujua safari yako ya muziki ilianza wapi?
Mimi nilianzia muziki nikiwa high school. Nikiwa high school hapo tuseme kitu form 3 hapo ndo nilianzaga muziki. But haikuwa serious sana, ilikuja ikakuwa serious after nilimaliza campus. After nimaliza campus ndo sana nilikuja nikaichukulia serious, yani unajua hapo ndo ilianza kunilipa. Yeah, though nikiwa kampo ilinisaidia kiasi. Na nikiwa campus nilikuwa entertainment director. Na ilikuwa ni through muziki ndo niliweza kupata hiyo post, unaona. Yeah, but ile seriously nilichukulia fiti after campus, yeah.
Kushman, utaniruhusu tu nikurudishe nyuma. Ulisomea shule gani ya msingi? Najua maalumni wa hiyo shule wangetaka unajua wanasema kama unajua si alumni wa shule yetu ni celebrity sasa hivi.
Mimi nilisomea huko kwa Waluya huko, nilisomea Mumias. Shule inaitwa Lubinu Boys High School. Yeah.
After hapo ukaingia wapi? Hiyo ilikuwa ni high school ama ni shule ya msingi?
Hiyo ni high school, eh.
Na shule ya msingi ukasomea wapi? Ama ulisomea tu the same same area?
Shule ya msingi ni hapa Kanairo tu hapa.
Aya, ulisomea na Kanairo kidogo kidogo ukarudi mtaani yuko ushago.
Nursery, primary zote nimesomea Kanairo. Yeah, high school ndo nikaitwa huko kwa Waluya huko. Yeah, then campus nikaitwa huko Bondo huko Jaramogi University.
Kumbe Kushman ni mtu
So pia nimesoma soma bana.
ni kesho
Unajua mara ya kwanza nilipokusikia mimi nilikuwa nasema Kushman anafananisha mistari yake na Mejja, nikashindwa kwani Mejja alianza kuimba pole pole.
gani
Kumbe ni jamaa ambaye ameibuka, alikuwa anaitwa Kushman mwenyewe na ambaye sasa hivi naongea naye.
Yeah.
Sijui kama Kushman kuna mtu ameshaikuambia kwamba unaimba kama mistari ama your accent yako ya kuimba mnafananisha na Mejja.
Yeah, watu wengi sana, watu wengi sana, lakini like pia nimejaribu kukua unique kivyangu. Unajua mostly mimi ni mtu wa napenda ma word play sana, unaona? Napenda ma word play sana nini, so ninaweza sema tunafanana na Mejja maybe inakuwaga ni si ni watu tunapenda kupiga story yani, unaona?
Ukweli hiyo aspect ya ku storytell kwenye ngoma.
Yeah. Yeah, lakini mi napenda kuputa lot of word play sana.
Aha. Nimesikia kwamba umesema umeshaingia kwenye chuo kikuu.
na kwa mtaa una
Yeah.
Sasa hivi umeshamaliza masomo yako ama bado unaendelea?
Mi nilimaliza, mi ni mwalimu bana.
kwa peremende ai ni ajitoe baki solo ya aende.
Kushman, wacha ni guess, wewe ni mwalimu wa Kiswahili?
Hapana.
English.
Hivi staki.
Unafunza English and literature?
Lakini nilifundisha one year nikawacha.
Ah, huwezi funza ukiwa celeb.
Nikaingia.
Unajua sasa hivi ukifunza shuleni na unaimba stori za jaba, si shule
Hivi.
Niliwacha nikaingia usanii.
itafungwa. Ehe. Mi nikiangalia kwenye hii aspect yako ya kuwa mwalimu, naweza sema ya kwamba mtu akiwa mwalimu ana ile aspect ya kuandika, ile writing skills.
Yeah. Yeah, so maybe naweza sema ni hiyo part, the literature part. Unajua literature ni mambo na mastori mastori, unaona? Wale kusoma manovels, manini, kuandika andika. So naweza sema yeah, inasaidia sana hiyo part. Yeah, ikikuja part ya kuandika sana.
So Kushman, your first song ambayo ulifanya ikaenda viral sana ilikuwa ni ngoma gani?
Si lazima.
Na Wacha Pombe.
Na Wacha Pombe Until Further Notice.
Yeah.
Kasi hivi.
Hiyo ngoma kuna place ulikuwa unasemaga the same song ndio ngoma ya kuteteshwa.
Ah, ah.
Or the two different songs?
Kuteteshwa ndo next after Na Wacha Pombe.
Okay, how did the song come up, hiyo ngoma yako ya spend sisi Na Wacha Pombe Until Further Notice?
Yeah, Na Wacha Pombe ilikuwa tu ya kwanza, it was a word play nilicome up nayo, so na unasema na wacha pombe till further notice, yani hadi babangu wa notice, father, baba, unaona. Alafu apart from that pia niliona apart from me kukua tu word play tu, apart from kwa word play kali ama punchline kali, kitu inaweza pia inaweza fundisha wasee, unaona, wasee waache pombe, yani unacheki, juu pombe ina mess watu sana, so
Wewe mwenyewe hautumii pombe?
nilikuwa natumia lakini nikawacha.
Ah, good. Mi by the way, wacha niseme kuna wakati mmoja, unajua kila mwaka sana nitakuwa nikifanyaje?
Ujui
Yeah.
Naenda kwa list yangu ambao watu ambao ni wa interview, nachagua mtu mmoja ambaye alinifurahisha kwenye interview. Unajua nini, hii mwaka nitakuwa nikikupa zawadi.
Wojifanya
Yeah.
Hivi ukweli hata wasikilizaji wanasikiza. Date 31 of 2024 December.
Yeah.
Msanii ambaye nitampa award of being sincere ni Kushman Pedi wa Magenge.
wanadu
Kabisa kabisa.
I like your sincerity na ambavyo unajibu maswali yako.
Yeah, nashukuru.
Sasa Kushman, kwa haraka haraka tu, kuna collab nyingi ambazo umefanya na wasanii mbalimbali.
sake sponsor.
Yeah.
Kidogo kidogo ukafanya ngoma nao akina Godi Tena Sapa na akina Kushman.
Yeah.
Alikuwa ananiambia, niko nazungumza naye Godi Tena, akaniambia kwamba Arbantone sasa hivi inaenda kumaliza mwaka mmoja.
Ndio.
Wewe sasa hivi unafanya muziki wa Arbantone ama Gengeton?
kasi hivi.
Okay, mimi nilianza kama nilikuwa nafanya genge. Mimi nilikuwa nafanya genge. Unajua mimi nilianza za genge artist. So mimi mostly huwa na consider muziki yangu kama genge, not really gengeton ama arbantone, but genge music, unaona?
The origin of Kenyan music.
So yes. So unapata wasanii wengi wakikuja for collaboration kwa Kushman, wanataka kuleta hiyo genge kwa muziki yao, wanataka kuleta genge kwa arbantone, wanataka kuleta genge kwa gengeton, unaona? Yaani kama uchukue Mejja umweke kwa ngoma yako, unataka alete hiyo feel, hiyo vibe ya genge.
Ama Jua Kali.
Yeah.
Ama hata ule jamaa wetu anonini Mgenge True.
Kabisa kabisa. Juu huwezi sema Mejja anafanya arbantone ama gengeton, hapana, yeye ni genge.
Ame maintain genge for a very, hata ukiangalia instrument za ngoma zake zina kurudisha back then.
Yeah. Kabisa.
Wacha nikuulize swali lingine kwamba niliona mmedrop ngoma itakuwa Ndio Kudonjo, Ndio Kudunda.
Yeah.
Ngoma ambayo mmefanya nao Zero Sufuri,
Yeah. Brida.
Brida LW, Mana Tipsy G na the one and only Mr.
Yeah.
Kushman Pedi wa Magenge. How did the collab come through?
Yeah, collab ilikuwa Zero alini approach wa kwanza, alinitumia ngoma kama bado haina Brida na Tipsy. Nikaikili kambamba, nikamsuggestia kama anaweza ongeza msanii mwingine. Yeah, tukakaa chini tukafikiria, tukaona acha tuweke Brida. After Brida hapo tukasema acha tuweke pia Arbantone moja, ndo tukaweka Tipsy Arbantone hapo. Yeah, ngoma ikakuwa fiti sana.
Na ngoma ilienda. The song have been real.
Yeah.
Sasa hivi pia nimeona umedrop 4 months ago uko na ngoma mpya na ama tunasema ni ngoma mpya ambayo ni ngoma yako ambayo umedrop 4 months ago inaitwa Stress.
Yeah.
Na the song is doing well hata without the video.
Yeah.
Sasa hivi una plan ya kuachilia new project sasa hivi?
Yeah, so actually I have a new project in Akam. I think there's a release Friday. It's a music video. Friday or Saturday. Featuring Shekina Karen.
Eish, that will be a bad one. Ila Shekina Karen amefanya na Fathermoh.
That will be a bad one.
Yeah, it's a bad one. Inaitwa Pake. Unajua Pake ndo inaleta manyake.
Big Baba kwa disco ni nosapeleka ng'at na wote wanaitwa Shiko.
Ah, Kushman.
Wakia.
Yeah.
Bado wewe mpaka kwenye conversation bado una ile mistari. Unajua unaweza enda hivyo unikatie. Nijikuta nimeingia box.
Na Shekina pale anasema manyake ndo inaleta pake.
Hey, we are really waiting for the new song, eh?
Yeah.
Unaweza kupata vipi kwenye mitandao yako ya kijamii na maybe tuna expect, okay, dream yako kufanya na msanii mgani ama ungetaka kufanya naye a music ama ngoma yote ungetaka kufanya na msanii yote hapa nchini Kenya ambao umetamani kufanya naye ngoma?
Mimi unajua mimi nakuwaga open kufanya ngoma na mtu yoyote, akuwe upcoming, akuwe celebrity. Yeah, that's unapata mimi mostly nakuwaga niko left right center kwa macollabos kila pahali. Juu napenda kusupport mimi pia, unaona? I like supporting. So mimi sinaga specific artist mwenye nasema huyu natamani kuwork na yeye ama nini. Any collaboration yenye na come through na support na nafanya, yeah.
Big up sana Mr. KushmanPediWaMagenge. Nasema shukrani sana kwa kuzungumza nasi kwenye Sema na Celeb. Na mimi nimekuahidi an award.
Shukran.
Hiyo nao nikumbushe, save my number, naitwa Mukaru Ng'ang'a.
Sawa.
Big up sana na wasalimu sana wasanii hao akina Abandon akina Mana Tipsy G.
Yes.
Nawaambia mnafanya kazi nzuri sana my bro.
Shukran, shukran.
Big up sana na asante sana kwa interview. Ukawa na siku njema my brother, my G.
Awe pia gotea mafans hapo.
Big up, big up sana na nitawagotea sana. Hapa niko na baadhi ya oh, simseme hi. My producers hapa niko na maproducer wangu wanne wanahakikisha kwamba tumeweza kukupata na tumeenda hewani.
Kabisa kabisa.
Big up Mr.
Waache pombe.
Wacha pombe until further notice. Wazi wazi Mr. KushmanPediWaMagenge. Asanti.
Ah, shukran.
Wazi wazi.
Zero.
Ah, Big Baba.
Leo nimezungumza naye jamaa itako ni KushmanPediWaMagenge. Alikufanya hii ngoma itako ni Kudonjo ndio Kudunda, wamefanya naye 00 na jamaa itako Breeder LW na Mana Tipsy G. Sikiza hii ngoma from the top again, eh?
Kionaki. Kama sauce, in the sauce, in the
Nani mana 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 Tipsy G.
Zero.
Ah, Big Baba.
Dokudonjo, dokudunda, wikendi inanibambia gadunda, dokudonjo, dokudunda, moja nimeshaanza kunirunda, dokudonjo, dokudunda.
Nataka tusikie verse yake Mr. KushmanPediWaMagenge.
Dokudonjo,
Jamaa ambaye amekufanyia hii ngoma itako ndio kudonjo ndio kudunda.
Ndani ya chain kashingo.
Sikiza.
Nimedunga bling moja nono hadi wezi kujikuna.
Aha.
Dokudonjo, dokudunda, nikichuna kandovu ni wapi nilikasunda. Nimekula fiti, nimetimbuka, nshakula kikitu, zimeripuka nikabole
Nasubiria hiyo verse yake jamaa itako KushmanPediWaMagenge.
Matunda single
Wacha nisikie verse yake.
ule ni nani kokona.
Mr. KushmanPediWaMagenge, nikiwa nikimalizia kipindi cha leo kwenye Sema na Celeb. Leo nimesema naye Mr. Kushman, sikiza.
Goda, Strictly makwela, no other gender.
Goda tena.
Goda, Petit ndo inaweza but bigi ndio napenda selector.
Goda tena.
Nini hizo unacheza umeshindwa na mboka wesema twekea Lexa one lege twende rusha mkono mbele gat ni a lele na kwanga fiat sele aluta ina donjo ka wet fry na roiko rainfo za kizing na zimetoka kia Michael chingri gwede Big Baba kwa disco ni nosapereka ngat na wote wanaitwa Shiko. Shiko wa Nax, Shiko wa Kiambu, Shiko wa Juja, Shiko wa Embu. Ha. Kuna Shiko misi juu ye udu nya itafanya rurasho inakuja very soon.
Dokudonjo, dokudunda, wikendi inanibambia gadunda, dokudonjo, dokudunda, moja nimeshaanza kunirunda, dokudonjo, dokudunda, wikendi inanibambia gadunda, dokudonjo, dokudunda, moja nimeshaanza kunirunda.
Ndokudonjo Kudunda na pori full of bunda skwela kona bunda shanitaja tishuga shumpal chunga kwenye bei.
Ndio Mr. Kushman, sikiza.
Miwaga na bike.
Ah, maana huyu ni Mana Tipsy G. Wacha tungoje verse yake Mr. Kushman tukimaliza kipindi cha leo kwenye Sema na Celeb.
Single simple mina wateka na sina dimples ego iko juju buda bunda iko cup after cup ongeza lika madam.
Sema sema sema.
Umekach shika glass piga flash after bash Mina kamtuku nyama idia girls Mr.
Sikiza hii.
Man tipsy amelanda ti tipsy amelanda.
Dokudonjo, dokudunda, wikendi inanibambia gadunda. Dokudonjo, dokudunda, moja nimeshaanza kunirunda. Dokudonjo, dokudunda, wikendi inanibambia gadunda. Dokudonjo, dokudunda, moja nimeshaanza kunirunda.
Masaa za rege ndo tunaingia dunda.
Ndio huyo Mr.
Jaba tumedunga kombato na tuna dance ni deadly deadly, nizo masimu na vibeti zimetuleta dunda.
KushmanPediWaMagenge. Sikiza hii.
Donjo dunda, nimetoka kufundisha Gachagua kudunda.
Kushman.
Nimekaa na ubaya ndo kudonjo kudunda kiomanyala mbio mbaya ni kubaya kitu ni tamu na inadonjo chakula ni tamu ikikuliwa kwa lojo.
Sema sema sema. Sikiza hii.
Ndo kudonjo donjo ndo kudunda naingia nikidance na tumbo kaya kabuda.
Kona Rambo na Ndiambo over.
Na Diambo. Big up sana, nasema asante sana. Nimekuwa naye jamaa wangu aitwa KushmanPediWaMagenge kwenye kitengo cha Sema na Celeb. Nasema asante sana kila mtu ambaye amesikiza. Naambia kila wakati unaingia hapo kwenye YouTube channel yangu ya Lafta Ng'ash Entertainment Media. Subscribe, piga subscription hapo.
Zero
Like, comment, niambie unataka msanii mgani kwenye kitengo cha Sema na Celeb.
dunda, wikendi gadunda, kudonjo,
Nataka nimletee nani? Nitakuwa nikifanya hivyo. Nasema asante sana kwa kila mtu amesikiza. Nasema asante sana kwa kila mtu ambaye amefanikisha kipindi cha leo, mashabiki ambao wamekuwa ndani ya studio zetu za Nibs FM.
wikendi inanibambia
Mr. Producer, Mr. Voki, si Voki Equalizer. Leo niko naye Mr. Solo Bless Kenya.
nimeshaanza kunirunda kashin nime hadi dokudonjo.
Asanteni sana, tukutane nanyi siku nyingine. Leo nitakuwa nikimhost pia jamaa wangu aitagwa nani? Ndutu mbili, jamaa wa Celebrate, nitakuwa nikimpiga but in the meantime. Sema na Celeb. Hello ndo Mosiemi.
Eh, poa sana, ukoaje?
Inakuaje? Niko fiti kabisa, Mukaru Ng'ang'a hapa kwenye Nibs FM. Hello Madam Anjogu.
Mimi Mukaru Ng'ang'a.
Inakuaje?
Niko freshi, uko namna gani?
Magix Enga. The Beat King mwenyewe, inakuaje? Malafta Ngashi representing the boy child hapa. Godi tena sapa. Alo, alo, godi tena sapa.
Wagwan, wagwan.
Inakuaje mzee?
Niko fresh, niko fresh jo.
Big up sana, hapa ni Lafta Ngashi representing the boy child hapa.